Gilly Bonny Online TV.
Na upendo wa mataifa haya upo kwa muda mrefu. Huu mradi nimeambiwa tangia ulipoanza unashughulikiwa na kampuni ya Henan Construction Co Limited. Mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi wa 7. Haujamalizika. Na hili lazima tu Mheshimiwa Rais niliseme kwa dhati, kisingizio ni corona. Mimi nataka wafanye mpaka wao wanafia hapa na corona, jengo limalizike haraka. Kwa sababu saa nyingine, I'm very sorry Your Excellency, I have to say this openly. I'm not so impressed with the way the work is going. Mkataba huu ni wa bilioni 71. Mkataba ulikuwa umalizike mwezi wa 7. Leo ni mwezi wa 10. Na waziri alikuwa anazungumza hapa, wanatakiwa kukabidhi mwezi wa kwanza. This is not fair. Kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza ni miezi 4. Palitakiwa watu wawe wanafanya kazi hapa, wanaingiza pesa. Palitakiwa hiyo employment ya watu 10 iwe hapa katika kipindi cha miezi 4. Hiyo miezi 4 nani atakazozilipa hizo fedha na kuzifidia? Na ndiyo maana nalisema hili, mradi ni mzuri lakini utekelezaji wake ni very poor. Na hili nalizungumza mbele ya rafiki yangu Mheshimiwa Rais wa Malawi. Haiwezekani watu watafute visingizio vya corona. Kwanza effect ya corona katika nchi hii ni so minimal. Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi. Dar es Salaam oye! Tukienda kwa utaratibu huu, miradi mingi itachelewa. Na mimi nimeumbwa kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na ninazungumza mbele ya baba askofu mstaafu Dr. Lazarus Chakwera. Haiwezekani hawa makandarasi, Henan is a good contractor, but you are delaying the project. We can't tolerate that stupid things. Ifike mahali viongozi wa Dar es Salaam mlielewe hili. Hizi ni fedha za Watanzania maskini wamewekeza hapa ili kusudi wapate faida ya mradi huu. Kwa hiyo haiwezekani mnasema corona, baadaye mtasema mvua, baadaye mtasema jua, baadaye mtasema matope. Haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji, wewe ndio ulisaini mkataba huu. Nataka mradi huu kabla ya mwezi wa 11 huu umemalizika. Hakuna extension. Mwezi wa 11 wafanye kazi usiku na mchana. Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo, hakuna sababu ya kusingizia corona. Mbona hawajavaa hata barakoa hapa? Dar es Salaam oye! Na niwaombe watendaji wangu, huu mradi si mmenileta mimi na Mheshimiwa Rais kuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo waziri, huu mradi umalizike. Hamieni hapa mainjinia wa mkoa, wa wilaya, msimamie huu mradi. Bilioni 71 ni Ninaambiwa hapa patakuwa panapakiwa magari 1000 mabasi. That's fine. Ninaambiwa patakuwa na pakiwa taxi 280 kwa siku. Good. Ninaambiwa patakuwa na maeneo ya bodaboda na bajaji na patakuwa na eneo la mamalishe na babalishe. Hii ni safi, kwa sababu mwezi wa 7 walitakiwa wawe hapa, na mimi nilisimama pale barabarani siku moja nikawaambia ni lazima wapate mahali pa kufanyia biashara. Na huu ndio Utanzania wa kujali watu maskini waweze kutengeneza pesa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa, ninajua mkuu wa mkoa wewe ni mgeni hapa, lakini badilika, uwe mkali, usiwe shehe au askofu. Ni lazima watu watimize wajibu wao. Kwenye contract kuna liquidation damage ambayo iko kwenye mkataba, muiangalie ni mahali gani mnaweza kuitumia. Lakini pia bodi ya makandarasi kupitia sheria ya Contractors Registration Board na bodi ya mainjinia kupitia Engineers Registration Board ianze kuangalia huu mradi kwa kufuatilia kikamilifu. Consultant chuo cha ardhi, inawezekana mnataka mkae kwenye site mlipe variation, simama tu wakuone vizuri. Tumewapa hii kazi ya kuwa consultant ili mumbane contractor, sio muwe part of the contractor. Hakikisha unambana kisawasa wa contractor huyu. Huyu ni kibarua wetu, fedha za Watanzania. Kweli nataka niwaeleze. Katu, nataka niwaeleze. Huu mradi nitaufuatilia vizuri mimi, halafu mtaona kama hamtatapika, kama kuna hela zozote mlizoziweka. Dar es Salaam wewe. Nimeangalia vizuri site. Nimeangalia kila mahali. Bilioni 71 ndugu zangu ni nyingi. Bilioni 71. 71 bilioni. 71 elfu milioni. Kwa sababu nataka niseme wazi, fedha nilizoidhinisha mimi baada ya mgogoro, kwanza kuupata huu mradi palikuwa na mgogoro mkubwa. Walikuwa wanagombana baadhi ya watendaji including na madiwani. Tukaidhinisha bilioni 51. Leo ninaambiwa ni bilioni 71. Kwa hiyo tayari pameshatokea variation. Inawezekana hiyo kazi iliongezwa ni muhimu. Nimeambiwa na waziri kuna daraja. Sasa daraja la kukosti bilioni 21 nitaliangalia na lenyewe nilione hilo daraja. Kwa sababu bahati nzuri kwenye construction industry nimekaa kwa miaka karibu 20. Ninajua, lakini nimeona hili nilizungumze openly ili watendaji waanze kujipanga vizuri, kwanza for the value of money, lakini pia time. Lakini contractor na maconsultant muwe mnashinda hapa usiku na mchana ili mradi umalizike mwezi wa 11. Kabla baada ya mwezi wa 11 muanze kukatwa liquidation damage, consultant pamoja na contractor, kwa sababu consultant yuko hapa kwa kumwakilisha client. Hiyo ndiyo sheria inavyozungumza. Mheshimiwa Rais, I'm very sorry to be very open. I'm not a clergyman like you, but I think I should tell the people the truth. Dar es Salaam oye! Lakini kuliweka jiwe la msingi tutaliweka. Na Mheshimiwa Rais nimemleta hapa, tutaweka jiwe la msingi.
Na hasa kwa sababu kituo hiki advantage yake kitakuwa kituo kikubwa ndani la jiji la Dar es Salaam lenye wakazi wanaokaribia milioni 6. Lakini hili litahusisha nchi mbalimbali ndani ya SADC ikiwa pamoja na Malawi. Na Malawi ni ndugu zetu wakubwa sana. Mimi nimekuwa Malawi mara tatu. Nilienda wakati mwingine na Mheshimiwa Mkapa marehemu, nikaenda mpaka Zuzu. Mara ya pili nikaenda tena kwa ajili ya kupresent paper ya Mtwara Development Corridor, ilikuwa Lilongwe nikiwa waziri mwaka 2005 nafikiri. Mara ya tatu nimeenda mwaka jana. Maisha ya watu wa Malawi ni kama maisha ya watu wa Tanzania. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais amekuja hapa ili kuunganisha upendo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.